Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Mambo vipi Mwanamino TV? Karibu sana na shukrani zetu za dhati zikuendewe ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu, na ambaye bado hujafanya hivyo tukuombe tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe chini kidogo video hii ili wa kwanza kupokea video zetu zote pindi tunapokuletea habari yoyote ile ngeni katika masikio yako, uwe wa kwanza kujua mambo mengi ambayo yanachukua nafasi kubwa kwenye mitandao. Kama ilivyo ada, kazi yetu ni kuhakikisha tunahabarishana habari mbalimbali ambazo zinazidi kutrendi mitandaoni. Baada ya Alikiba na msanii wake Tommy Flavour kuachia wimbo mpya uitwao Huku na kufanikiwa kushika namba 1 on trending huko YouTube, gumzo linaloenda ni kuhusu kauli ya mzee baba Diamond Platnumz aliotoa mwezi wa 7 mwaka huu kwamba atahakikisha anakaa namba 1 on trending mpaka kufika mwaka 2024. Jitihada hizo za Diamond Platnumz zinaonekana kugonga mwamba kwa sababu huu umekuwa wimbo wa pili kutoka Kings, ambao wimbo wa kwanza ilikuwa ni Mnyama ambayo iliimbwa na Alikiba mahususi juu ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, ilifanikiwa kushika namba 1 on trending, lakini pia wimbo huu wa Huku umekuwa wimbo wa pili kutoka Kings ambao umefanikiwa kumshusha Diamond Platnumz kutoka namba 1. Huku inashikilia namba 1 kwenye video zote huko YouTube, lakini pia kwenye upande wa music video bado Huku inashikilia namba 1 on trending, na hiyo imefanya Alikiba kuzidi kutamba kama mwamba, lakini pia Tommy Flavour kutoa moja ya kauli ambayo nao inaenda viral mitandaoni, watu wakizani kwamba ameitupa kijembe hicho kwa Nasib Abdul Diamond Platnumz, CEO wa WCB Wasafi. Kama nilivyokujuza ni kwamba Huku imefanikiwa kushusha wimbo wa Diamond Platnumz na Koffi Olomide unaoitwa ACHI. Sasa baada ya Alikiba na Tommy Flavour kushika namba 1 huko YouTube, Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kushare ujumbe ambao ni kama diss kwa Diamond Platnumz. Lakini baada ya Mwijaku pia kutia ujumbe huo, Tommy Flavour alikuja akashusha comment ambayo inaonekana ni jiwe au kijembe kwa Diamond Platnumz. Kupitia ukurasa wa Instagram, Mwijaku alishare screenshot ya kile kinachoendelea huko YouTube kati ya Alikiba na Diamond Platnumz, na akaandika hivi: kuna mtu kaishatolewa training na manguo yake kama mashuka, huku tayari imemponza mtu mapema, kwa sasa kimya. Hivyo ndivyo alivyoandika Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram. Narudia ujumbe wake, aliandika kuna mtu kaishatolewa training na manguo yake kama mashuka, huku tayari imemponza mtu mapema, kwa sasa kimya. Ambapo baada ya Mwijaku kuandika hivyo, Tommy Flavour pia alikuja akaweka comment yake hapa ambayo inasomwa namna hii: Januari mbali sana, akacheka, tuhifadhi maneno. Hivyo ndivyo alivyoandika Tommy Flavour kupitia hii post ya Mwijaku kwa Instagram, akiwa anajibu juu ya hoja ambayo Mwijaku aliweka. Mwijaku ametia hoja kwamba kuna watu wametolewa kwenye trending wakiwa wamevalia na maguo yao kama mashuka, ambapo ukiangalia kabisa kwenye ile cover ya wimbo wa Diamond Platnumz na Koffi, nadhani utaona the way walivyovaa pale mavazi yao fulani hivi ya kipekee au ya kitofauti zaidi, tena wamekaa kama makanzu. Sasa hapa Mwijaku anasema wametolewa na mavazi yao kama mashuka. Lakini Tommy Flavour naye alikuja hapa akaandika kwamba Januari mbali sana, tuhifadhi maneno, ambapo hii Januari mbali sana inanukuliwa kama kijembe kwa bosi wa WCB Diamond Platnumz baada ya maneno yale aliyotoa mwezi wa 7 mwaka huu kwamba hatakaa on trending top mpaka kufika mwaka 2024. Sasa bado sasa hivi tuko mwezi wa 9, tayari kaishafanikiwa kutolewa, sio mara moja, sasa hivi ni takriban mara mbili anatolewa namba 1 on trending na Alikiba huyo huyo. Sasa hatujui hadi kufika hiyo Januari mwaka 2024 itakuwaje, lakini hayo ndio yana happen huko mitandaoni, na hiyo ni kutoka kwenye page ya Mwijaku kuhusiana na kile alichoongea baada ya Alikiba na Tommy kukaa namba 1 on trending, lakini pia comment ya Tommy Flavour baada ya kuishikilia hiyo namba 1 on trending. Una yapi kama maoni juu ya hichi kinachoendelea, juu ya ujumbe huu wa Mwijaku, lakini majibu ya Tommy Flavour kwenye comment na kuhusu wimbo huu wa Huku wa Alikiba na Tommy Flavour? Ni kuomba ushare maoni yako kupitia sehemu ya comment, tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kuhabarishana mambo mbalimbali. Utakuwa umetisha sana kama hutaondoka bila kusubscribe YouTube channel yetu, itakuwa vyema zaidi kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini ili on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Hii ni Mino TV na mimi naitwa Nondo Official. Unaweza kunifollow kupitia Instagram, lakini pia usisahau kufollow kama Mino TV _TZ kwenye Instagram ili tuendelee kupeana taarifa mbalimbali. Januari ni mbali sana, tuhifadhi maneno. Hayo ni kutoka kwa msanii wa muziki wa Bongo Flava all the way kutoka Kings Music Record wa kuitwa Tommy Flavour.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.